Langu naitwa Arkadon.
Sasa Arkadoni, karibu kwenye lile jambo letu, si ndio? Muda si ndio? Karibu.
Naam, pia tupo kwa ajili ya programu fupi sana. Programu yenyewe inahusisha talenti yangu ambayo ni ya uandishi wa habari. Karibuni nyote muweze kusikiliza. Ni ndani ya Hope Channel Tanzania ambapo leo hii tumetembelewa na pasta ambaye atatuletea somo fupi ambalo litawagusa hasa hasa wahitimu wa kidato cha sita leo hii ikiwa ni saa 7 dakika 45 kwa saa za Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni kukaribishe kwa wasaa huu bila kupoteza muda uweze kufuatilia kile kilicholetwa mbele yako. Wakati huu nipende kukaribisha pasta ambaye utakuwa umekaribia katika studio zetu za Hope Channel Tanzania. Bila shaka upo tayari, karibu sana. Na akiwa anakaribia pasta, kuna mambo kadhaa ambayo hapa Hope Channel tunapenda sana kuwapatia. Ni mambo mazuri sana yanatoka hapa hapa Hope Channel, ambapo waga tunawaletea mambo mengi sana kuhusiana na makuzi ya kiroho ambayo unaweza ukayapata ndani ya Hope Channel Tanzania. Na kwa wakati huu ni kukaribishe pasta, karibu sana kwa programu yako ambayo itakuwa inakuja ikijulikana kwa jina la Kuwa Tayari kwa Kazi Njema. Karibu sana pasta katika studio zetu za Hope Channel Tanzania.
Asante sana.
Na unaweza ukawajulisha watazamaji ambao wanakutazama leo hii ya kwamba waweze kufahamu majina yako. Kwa majina yako unaitwa nani Pastor? Karibu sana.
Kwa majina ni Pastor Yoham Dionsi Sanzagi. Hayo ndiyo majina yangu.
Yes. Naam, karibu sana Pastor Yoham Sanzagi. Naam, ni kitu gani ambacho umewaletea watazamaji katika siku ya leo ambao wapo wanakufuatilia ndani ya Hope Channel Tanzania?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha kufika katika eneo hili nikiwa salama.
Naam.
Jambo ambalo nimekuja nalo kwa wakati huu ni kwa ajili ya wahitimu wa kidato cha sita na programu ambayo inasema kuwa tayari kwa kazi njema.
Naam.
Wahitimu wanaenda kumaliza, nafikiri ni wawie radhi wote ambao wanatusikiliza na kutuangalia katika vipindi hivi vya Hope Channel Tanzania kwa muda huu. Basi niende moja kwa moja katika programu yangu ambayo imeniweka hapa mbele zenu. Programu walipo na mbele watupungie mkono.
Bila shaka wanaonekana na watazamaji.
Nafikiri wahitimu mmewaona. Niende moja kwa moja na programu ambayo inasema kwamba kuwa tayari kwa kazi njema.
Naam.
Jamani, ninyi wahitimu ni kwa ajili yenu, nipo hapa mbele kwa ajili yenu. Nyinyi ni watu wazima tayari, watu wakubwa mnaojielewa. Hakuna haja ya kushikiwa fimbo tena. Ifikapo mwezi wa 10 nafikiri takriban wote hapa tutapatikana huko university.
Naam, bila shaka.
Sasa tuwe tayari kwa kazi njema. Kitu gani ambacho mnapaswa kukifanya katika maisha baada ya hapa? Kitu cha kwanza, usiwe mvivu. Hakikisha katika maisha yako unayoishi usiwe mvivu. Kwa maana gani? Ukiangalia katika kitabu cha Mithali 6 mstari wa Mungu. Hivyo ni waombe wahitimu ambao mnaenda kuhitimu siku ya leo, itakapofika muda wa kuondoka ninyi huko mnakoenda, mweke alama kwamba huko mlikotoka mmefundishwa na mmeelewa vizuri na katika maadili ya kimbingu. Nafikiri kwa siku ya leo sitakuwa na mambo mengi kwa ajili ya hao, nitakuwepo kwa wakati mwingine itakapo nibidi kuwepo.
Naam, asante sana Pastor katika studio zetu. Bila shaka wahitimu wamekuelewa vizuri, maana wapo tayari hapa hapa, wapo wanachukuliwa na mtazamaji yupo anawatazama vizuri kabisa, na bila shaka wapo katika nyuso za furaha kabisa. Ukiwatazama kweli wameshine namna hiyo. Asante sana Pastor, karibu tena kwa wakati mwingine. Na ni ndani ya kipindi hichi cha Kuwa Tayari kwa Kazi Njema. Ulikuwa nami mtangazaji wako Arkadon Evert Emmanuel ndani ya Hope Channel Tanzania. Tukutane katika wakati mwingine. Karibu tena. Asante.
Wow.
Ni siku ambayo ni amazing, wanasema amazing day Waingereza hao.
Oh, wow.
Yes.
Siku ya leo mtoto atumwe sokoni.
Yes, leo watoto bwana wapo.
Katika hali nzuri sana, wapo wanashangilia.
Unaizungumzaje high table ya siku hii ya leo?
High table ya siku ya leo bila shaka ipo vizuri sana.
Wow.
Sitakuwa na maneno ya kuzungumza kuhusiana na high table sana sana katika siku ya leo.
Unawazungumzaje VOP, The Voice of Prophecy Choir?
Na hii kwaya ni kwaya ambayo ni amazing choir. Ni kwaya ambayo nimeisikia mara nyingi sana na nyimbo zake nilikuwa nikizifuatilia kwa muda mrefu sana. Ni kwaya ambayo kwa kweli ina qualification kubwa sana.
Subiri kwanza.
Ukiangalia.
Mama P yuko wapi? Mbona ametoroka? Ehe.
Naam, ni kwaya ambayo kwa kweli ina vigezo vya hali ya juu.
Wow.
Hapa nimesikia hivi nikaona si huu wimbo umerekodiwa au ndo hapa sauti zao zinatoka hivi hivi ndani ya vinasa sauti hivi? Nikashindwa kuelewa. Hebu nikuulize, ni wimbo umerekodiwa au ni sauti ambazo zilikuwa zinatoka kwa wanakwaya VOP?
Kimsingi wakati wanaimba hapa VOP hawatumii ugonjwa wa kukandamizia.
Sana huo wimbo naupenda sana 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 kutoka ndani ya VOP.
Oh, wow. Shangaa VOP mniangushe na hapa kweli sasa je. Safi sana VOP, mmetisha biria hatari. Huo wimbo jamani unafanya kazi njema. Haleluya. Asante sana. Aha. Neno la mwisho sasa tunapomalizia kipindi chetu.
Na neno la mwisho bwana hapa ni kwamba VOP mpige hatua kubwa sana, na bila shaka katika hatua ya uinjilisti mmeshafika mbali sana.
Amen. Wow.
Ule wimbo ulikuwa ukinifundisha sana, hasa pale ninapokutana na maswali ya unabii.
Wakati wa VOP tunapanda kuje? VOP.
Na mwaga napata sana majibu ndani ya ule wimbo. Kuna wakati napata maswali mengi sana kuhusiana na unabii, lakini nikilifaa katika wimbo ule waga napata majibu yote.
Wow, Mungu akubariki sana Mr. Don kwa wasilisho lako zuri sana. Wakati mwingine tutakuwa na mazungumzo na Mungu akubariki.
Asante sana.